Unaona? Wakanat almalaikatu, anasema Ibn Taymiyyah, walikuwa malaika, the angels, tusallimu ala Umran bin Hussein, walikuwa wakimsalimia sahaba mwingine akiitwa Umran bin Hussein. Haya, ndio useme kwamba malaika wakimsalimia Imam Hussein alayhi salam. Hawa watu ni watu wa ajabu sana, ni watu wa ajabu sana. Inapokuja kwa Ahlul Bait alayhim salam, hakuna muujiza wowote kwa Ahlul Bait alayhim salam. Yote haya ni kwa sababu wanakataa ghaiba, wanakataa kwamba haiwezekani Imam Mahdi alayhi salam kuishi miaka zaidi ya 1000, haiwezekani. Lakini kuna watu katika vitabu vyao wameishi na wamefanya miujiza mikubwa sana kuliko mitume. Angalia, anasema tena, wakana Salman wa Abu Darda yakulani fi suhfa fasabbaha safa au sabbaha ma fiha. Salman, Abu Darda walikuwa kila chakula kwenye sahani, kile chakula kikamsabihi Mwenyezi Mungu. Wanakula chakula kama hapa, si mmekula maneno matunda, unasikia yanamsabihi Mwenyezi Mungu. Muujiza wa nani? Wa Salman, Abu Darda. Sasa njoo useme kwamba Imam Bakr mtoto wake alizama katika kisima cha maji wakati anaswali, akaambia mtoto wako ameingia kwenye shimo, akaendelea kusali mpaka alipomaliza, akaenda kumtoa mtoto wake, maji yalikuja juu yakamtoa mtoto. Utaambua huo muujiza haiwezekani Imam Bakr afanye muujiza kama huo. Haya, tunaishi na watu ambao ni deniers of truth, na jina kubwa ahli sunna, yani watu wa sunna hao. Sunna gani mmewauliza mnaifuata sunna gani mnaifuata ninyi? Unaona? Wa Ubad bin Bishr, sahaba mwingine huyo, wa Usaid bin Hudhair, kharaja min indi Rasulillah. Siku moja masahaba two companions walitoka kwa mtume, wanaondoka sasa nyumbani kwa mtume. Fi lailatin mudhlimatin, kulikuwa kuna usiku very dark, hakuna taa. Faadhaa laha nuru mithli tarfi sut, mithli tarafi sut, nuru ikatoka mbinguni ikawa inawafuata wale. Imagine wewe unatoka huko vijijini huko hakuna taa, unakuta taa inakufuata. Muujiza mkubwa sana huo, sio? Sasa njoo useme huu muujiza ulitokezea kwa Hussein bin Ali. We ni kafiri wewe, itakuwaje taa itoke mbinguni mfuate Hussein? Hawa sahaba hawa wawili. Sasa sijui Hussein si sahaba kwao, sijui au hakumuona mtume yeye. Maana wanasema sahaba ni kila mtu aliyemuona mtume fahamana. Labda Imam Hussein hakumwamini mtume, labda hakumuona mtume. Eh,